Nafurahi jioni ya leo kuwa moja kati ya washiriki kushuhudia hizi tuzo, tuzo ya taifa ya Mwalimu Nyerere katika uandishi bunifu. Kwa sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa, hili pia ni jambo letu. Lakini kipekee mimi ninaona hata mwaka jana kwenye tuzo zilivyoanza mwaka jana nilikuwepo, lakini mwaka huu ninaona ni mabadiliko makubwa sana. Kwanza hata ukumbi wenyewe ambao sehemu ambao tuzo zimetolewa sasa imeletwa kwenye kumbi ambazo zina hadhi ya tuzo hizi. Kwa hilo ni jambo kubwa, lakini kipekee kabisa nipongeze Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia kwa ubunifu huu wa jambo kama hili. Sisi kama BASATA tunavutiwa kwa sababu hii ni sanaa, na ndio maana nasema uandishi bunifu, kwa sababu unaweza mtu akaandika riwaya ndefu, kitabu kimejaa, mwingine akasoma mpaka mwisho, lakini akasema mbona sioni kama kuna sanaa, iko wapi? Na huo ndio ubunifu, na waandishi wetu wanatofautiana kwa sababu ya vionjo. Hata maneno unayochagua mwandishi kuweka pale kwamba tunajiuliza sanaa iko wapi? Kwa hiyo na ndio maana utakuta vitabu vingi, waandishi wengi wameandika riwaya nyingi, lakini pia zile riwaya zimechukuliwa zimepelekwa kwenye michezo ya kuigiza jukwaani. Mimi hapa nakumbuka kabisa mwandishi mmoja nguli anaitwa aliandika tamthilia moja inaitwa Ngoswe Kitovu cha Uzembe. Sasa vitu kama hivi vilishapotea. Kwa hiyo kurejesha hizi tuzo, kwanza kama serikali nawapongeza sana Wizara ya Elimu sasa Teknolojia, kwa sababu vitu kama hivi vilishaanza kupotea. Na ndio maana unaona anayeongoza jopo la majaji Profesa Penina Mlama Mhando, kwa sababu yeye ni nguli wa uandishi bunifu, riwaya mbalimbali, hadithi fupi fupi nyingine, lakini yeye sasa amerudi kuongoza jopo hili, lengo likiwa moja tu kwamba jamani, uandishi uliokuwepo ni vizuri kurithisha kwa vizazi vya sasa hivi. Vizazi vya sasa hivi, vijana wetu ni tunasema vijana wa .com. Wanaangalia tu hapa habari niipate wapi, naingia kwenye Google mara moja nini na nini nini. Lakini yule kutulia, kuweka mawazo pamoja na kusema hebu nibuni jambo fulani, ambalo of course sio kubuni tu, lakini kwamba majambo yako kwenye jamii, lakini naleta vipi sasa katika riwaya, naleta vipi katika ubunifu wa uandishi. Kwa hiyo haya ni mambo mazuri na mimi niwapongeze. Naona tuzo za mwaka huu kwa kweli zimebamba. Nilikuwa huko ndani watu wamejaa kweli kweli, watu maarufu katika Tanzania hii. Lakini pia ninashukuru kwamba vijana wengi najivunia kwamba sasa kwamba mambo kama haya na tuzo kama hizi zisiishie tu hapa leo kama za pili, lakini tuenda ziendelee kuboreshwa na kuboreshwa. Lakini kipekee kabisa humu nimeona kabisa paka waandishi wa hadithi za watoto. Sasa hii pia ni jambo jema kwa sababu pia watoto wetu wanatakiwa kusoma hadithi kama hizi, riwaya hizi ambazo zinaelimisha jamii. Kwa hiyo mimi najivunia sana, ninafurahi sana, na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tuko pamoja, tunaunga juhudi hizi kwa sababu yote haya ni matunda ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba mambo Tanzania katika tasnia ya sanaa yanazidi kusonga mbele.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.